Why should we be holy? Kwa nini tuwe watakatifu? Why should we be holy? Kulingana na waraka wa kwanza wa Peter sura ya kwanza mstari wa 16, 1 Peter chapter 1 verse number 16, Biblia inasema, "Be you holy, for I am holy." 1 Peter chapter 1 verse number 16. Kama zetu zimegoma, yako bado inasema hivyo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Peter sura ya 16 mstari, sura ya kwanza mstari wa 16 inasema, "Kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu." Be you holy, for I am holy. And therefore, Mungu anasema muwe watakatifu. Hivyo ni wito wa Mungu mwenyewe ya kwamba tuwe watakatifu. God is calling us to be holy. And God is declaring himself to be holy. Na Mungu anajitangaza yeye kuwa mtakatifu. Na hivyo anasema, "I want you to be like me." Ninataka ninyi kanisa langu muwe kama mimi. Anasema, "Be you holy, for I am holy." And when God says, "Be you holy, for I am holy," because this is God saying, "Be you holy, for I am holy." Therefore, by that declaration, it simply means we have ability to be holy. Maana Mungu hawezi itisha kile hajaweka uwezo huo ndani yetu. Hivyo kama God anasema, "Be you holy, for I am holy," he has installed the ability ya sisi kuwa na utakatifu. Hivyo si kitu ambacho ni kigumu sana, kinaweza fanywa kuwa kigumu na watu, lakini Mungu anasema inawezekana, maana mimi ninayo na nyinyi mna asili yangu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na hivyo kanisa halina excuse kwamba hatutakubaliana na misemo ya dunia. Mungu anasema iweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Na ningetaka ubebe hii nyumbani leo. Kama ni Mungu anaitisha utakatifu, ameweka uwezo wa utakatifu ndani yetu. Kwa nini? Why does a believer desire to be more holy? And I want to say that there must be a desire in every believer for holiness. Kunatakana kuwe na shauku ya utakatifu kwa kila muumini. Every true believer lazima awe na utakatifu, awe na desire. Na asubuhi ya leo ninaomba Mungu a build an intense desire for holiness in each one of us. Naomba Mungu aumbe shauku kuu katika mioyo yetu ya kuwa watakatifu. Kwa nini? Maana God anasema, "Be you holy, for I am holy." And therefore we become holy by having that desire ile kubwa kabisa ambayo ni ya kutafuta kuwa watakatifu. Na kwa nini basi muumini anakuwa mtakatifu? Kwa nini muumini anakuwa na shauku ya kuwa na utakatifu? Ningetaka niseme every true believer, every true Christian lazima awe na desire to be holy. If you see a believer ambaye hana desire ya kuwa mtakatifu, something is missing ndani ya system yake ya Ukristiano. Kuna kitu kimepunguka katika maisha yake ya ndani ya Ukristo. Kwa nini? Maana wakati it is an instinct that is built into us at the time of our conversion. Ni instinct ama ni hali ya kujielewa inayoumbwa ndani yetu, hiyo hali ya kutamani utakatifu wakati mtu anapopeana maisha yake kwa Yesu. Na hivyo immediately on time of our conversion, when we become born again Christians, when we become new creatures, tunakuwa viumbe vipya kwa kuumbiwa an instinct ama kitu kinachotuambia kwamba sisi ni watakatifu ama la. Na hivyo kipo ndani ya muumini, na kama kimepotea, hapa ndipo sasa tunaweza tukamwambia Bwana, restore that instinct of holiness, rejesha hiyo hali ya kujisikia kwamba utakatifu unahitajika ndani yangu. And therefore every conversed believer has an instinct of holiness. Na saa hiyo mtu anapookoka tu, There is something that happens. There is a birth of hatred to sin. Kunazaliwa chuki kwa dhambi. Unachukia dhambi. And then wakati mtu anazaliwa mara ya pili, kunakuwa na love for something, and the love is for purity. Na hivyo ukiona mtu hana love for purity, bado ako na love for hatred, for sin, lazima kuwe na problem ya kuzaliwa. Kuna deformity. Kuna deformity. Kuna deformity inaitwa nini? Kuna upungufu fulani katika hiyo Ukristo yake ya kuzaliwa. Ukristo normal ni hivi, when you are born again, there is something born, hatred for sin. And then kuna kuwa na love ama yearning for purity. Hata kama huyu mtu hajatimika, hajahitimika, hajakuwa kamilifu, lakini there is something he had sin. And then anasikia wakati I have sinned, I have done the wrong thing. Because alipozaliwa tena kuliumbika kitu cha kuchukia dhambi. Kabla hajaokoka dhambi ilikuwa rafiki. Hakuwa na problem na sin, but immediately he confessed a sin, alibadilisha mtazamo na sasa akaanza kuchukia kila dhambi. Praise the name of the living God. Wewe hujakutana na mtu ambaye alikuwa mvuta sigara, lakini akisha tu okoka, akisikia harufu anaanza kuumwa na kichwa. Si kwamba ni kichwa inamuuma tu, ni kwa maana ndani kuna chuki iliumbwa against sin. Vile vitu Paul, nafikiri ni Paul anasema vitu tulivyovipenda saa hii vimekuwa chukizo. Maana wakati tunazaliwa upya kuna chukizo inaingia ya dhambi. Na hivyo kwa nini muumini anakuwa na desire? Kwa maana imeumbwa ndani yetu tunapookoka. Na hivyo swali la kwanza ni, do you have desire to be holy? Because God is calling the church to holiness. Na swali la pili ni, is your instinct alive? Ile hisia ya kusikia nimekosea iko ndani na iko hai. Do you have hatred for sin? And do you have love for purity? The indwelling Holy Spirit yearns within us to reproduce sanctified life. Roho Mtakatifu akishakaa ndani yetu, maana wakati tunapookoka Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, alafu baadaye tunauliza ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini mara tunapookoka Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anafanya makao ndani yetu. Immediately tunapookoka na Roho Mtakatifu anafanya makao ndani yetu, inaumba ile tamaa. Huyo Roho Mtakatifu anaumba ile tamaa ya kuzalisha tabia ya usafi, ya kuzalisha tabia ya usafi. And we yearn to reproduce a sanctified life. Tunatamani ndani kuzalisha maisha yaliyo na utakaso, na tunaenda kila siku tukibadilika kutoka kile ambacho tulikuwa na tunaenda tukikua zaidi. Na hivyo ninataka niseme, tunapofikiria kuhusu utakatifu, tunafikiria kuhusu kitu ambacho tayari Mungu ameweka tamaa ndani ya mtu, na Mungu anatazamia usafi wetu ama utakaso wetu uende ukiongezeka na tabia zetu ziende zikiongezeka. And therefore the new nature manifests itself in craving for victory in the personal life. Kuna craving nayo. When you talk about craving, kuna kuwa craving is higher desire, tamaa ya juu sana. Ni kama karibu kama addiction. When you talk about craving, ni kama mtu anakuwa addicted to have victory in his or her personal life with Christ. Yaani unakuwa addicted, lazima nishinde. Vile mtu anakuwa addicted na pombe, lazima nikunywe kidogo ndio nisikie niko normal. Ndivyo inavyokuwa katika maisha ya utakatifu, kwamba before I live a holy life, I will not rest. Ninasikia kupambana kabisa na kuna kitu kimepunguka. I am not myself before I fight for victory over my licentiousness. And therefore nature ile ambayo iko ndani yetu lazima iwe manifested wakati there is that yearning of holiness. Mambo machache kuhusu kwa nini tuwe watakatifu. Jambo la kwanza, because Sin brings dishonor to God's name. Kwa nini tuwe watakatifu? Kwa maana dhambi huliaibisha jina la Mungu. Sin dishonors or brings dishonor to God's name. Dhambi inaleta aibu kwa jina la Mungu. Dhambi haileti heshima kwa jina la Mungu. Na mnajua sisi tunalibeba jina la Mungu. Wakati tunazaliwa, we carry the name of God. Amen. When we are born in the spirit, we carry the name of God. We carry the name of God. We carry the name of God. I carry Moya because I was born by Moya. Now, tunapozaliwa katika ufalme wa Mungu, now we get a name. We carry the name of God. Na hivyo wakati tunaishi maisha mbaya, tunaaibisha jina lile tumelibeba, maana tumezaliwa kwa familia fulani. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo dhambi inaaibisha jina la nani? La Mungu lile tumelibeba. Immediately we give our lives to God, tunakuwa born and we are given the name of God. Na nyinyi mnajua vile hii jina inatusaidianga. Mnajua hata hiyo jina ndio tunagonganga nayo milango inafunguka. Mnajua hiyo jina ndio tunapona kwa jina hiyo. Mnajua hilo jina la Mungu ndio linafanyanga mambo mengi yafanyike in our lives. Wakati tunaingia kwa dhambi, tunaaibisha jina hilo. Na hivyo ni ya muhimu kujua wakati tunakuwa born again, lazima tu protect the name ambayo sisi tumezaliwa ndani yake. Maana hatuwezi ingia katika jamii ya utakatifu alafu tuende kuvutia jina hiyo kwa uchafu. Lazima tujue tuna jina tunabeba. Kabla hujaokoka hukuwa na jina ya Mungu. Ulikuwa unaenda kwa usherati, unalewa, unapita huko, unafanya vitu yote, hakuna mtu angekuuliza. But now you carry the name of God. Hivyo lazima tukitembea tujue tunabeba jina la nani? La Mungu with us. Jina la Mungu linakuja tu kwa kuzaliwa tena. Huyu mzee hakupata jina Karanja kwa kwenda kuapply. Alipata jina Karanja kwa kuzaliwa na huyo mzee. Hiyo tu. And therefore he did not apply to be sons of God. We were born. Tulipozaliwa, hatuku apply kupata jina. Tulipotuzaliwa tulipata jina. Sisi ni Wakristo. We are Christians. We belong to Christ. And therefore we carry the name of God. Let me tell you, every time God was looking for a generation, for a family that will carry his name kwa dignity. Mungu alitafuta taifa lingebeba jina lake kwa heshima. Alitafuta mwanzo, aliumba mtu hakubeba jina la Mungu kwa heshima. Akatafuta Abraham, akamwambia Abraham, nataka jina langu likae katika jamii yako na jina langu litunzwe na watu wajue mimi ndiye Mungu. Na asubuhi ya leo nataka nikukumbushe ya kwamba unalibeba jina la Mungu. Wewe si mtu tu wa kawaida, you carry the name of God. Ukiwa sokoni, understand wewe si kama watu wengine, wewe una jina umelibeba. Praise the name of the living God. Ukishajua unabeba jina la aina gani, utalitembeza kwa njia ambayo halitapata aibu. Nyinyi mnajua vile watoto wengine wameaibisha wazazi walio na majina, mpaka watu wanasema unajua yule ni mtoto wa fulani, na hilo jina linapakwa matope na hao watoto. Wow, huyu ni mtoto wa fulani, kwani alishindwa kulea watoto wake? Wakati watoto hao wanaenda kuaibisha jina, linaletea aibu mwenye jina, na inaonekana mwenye jina amefail. Inaonekana Mungu amefail kulibuild kanisa lake katika usafi. Huyu ni yule muumini, huyu ni yule mwokovu. Mimi ninaomba asubuhi ya leo tuchunge jina la Mungu, maana tumezaliwa katika ufalme wa Bwana, and God is expecting the church this morning kulibeba jina kwa heshima. Hebu fikiria mahali unalipeleka jina la Mungu, maana you are branded child of God. Umewekwa alama, wewe ni mtoto wa Mungu. Ufalme wa giza unajua wewe ni mtoto wa Mungu. Wanadamu wanajua wewe ni mtoto wa Mungu. Usilipeleke jina la Mungu katika aibu. Wakati dunia ya nje inapotuhusisha na Mungu, haikosei kabisa, maana sisi tumezaliwa katika yeye. Hata hivyo, the indiscipline of his disciple brings reproach to master's name, and the reproach inakuja kudrag the name of the Lord kwa matope.
Hebu angalia kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. A man after God's own heart, a man who carries the dignity of the name of God, a man ambaye Mungu amempa even the kingdom to become the king of Israel. Na huyu mwanaume kuna kitu moja ambacho anafanya because he carries the name of God, anajua madhambi ambayo amefanya, he has not done only against men, amefanya dhambi against God, he carries his name. Huyu ni Daudi baada ya kujua amefanya makosa na amefanya kijinga. He has done foolishly. And he is a king. He is a man who is supposed to carry and to defend the dignity of the name of God. And like David this morning, we also carry the name of God, and we are responsible on this earth to make sure the name of God is carried with dignity. Amen. Jina la Mungu limebebwa na nini? Na heshima. Angalia jirani, mwambie jina la Mungu liko na wewe, liko kwa mikono yako, libebe kwa heshima. Yeah, it is in your hand. It is in your hand. Na Mungu kwa generation hii, ndugu David, kwa generation hii Mungu amekufanya ubebe jina lake. Siku hiyo alikuwa amefanya David alibebe. But we are blessed that in our time, we are the carriers of the name of God. How will you carry the name of God? David alifanya makosa ambayo anasema, mstari wa 13 anasema Daudi akamwambia Nathani, baada ya story, wewe umekuwa mjinga, umechukua mke wenyewe, umelala na yeye, amepata mimba, baadaye umefanya vituko, umeua mume wake, na story mingi umefanya. And then amekuwa tu dhamira zake, the instinct of holiness ilikuwa imeenda. Na ndio maana anarudi anasema, God, restore in me that instinct of holiness. Restore in me that thing that reminds me that I'm not holy, that I'm not doing the right thing. Maana alijua hii nimepotea, kuna kitu kimepotea ndani yangu and it needs to be restored. And then anasema nimefanya dhambi. Daudi anasema nini? Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. We sin against God. Lakini angalia katika dunia ya saa hii nini tunafanya, ama dunia yetu nini tunafanya? We try so much to hide from men and to hide our sins from men. Daudi alikuwa anafanya nini kabla ya saa hii? Alikuwa anajaribu kuua Uria afunike nini? Dhambi zake. Alikuwa anataka kufunika mambo yote watu wasijue ile dhambi amefanya. Lakini wakati Mungu alimumulika alijua kumbe si kukosea mume wa huyu mama, kumbe si kukosea taifa la Israeli. Anasema hivi, nimemfanyia Bwana dhambi. Kwa nini? Maana Mungu ameniaminia jina lake, amenipa ufalme wa kubeba, lakini nimeuvurutia chini, nimeupaka uchafu na sijajali.
Kiburi 26
Na hivyo mawazo yake yote yakatoka kwa watu, akasahau tena yeye ni mfalme, na akaanguka miguuni pa huyu nabii akamwambia, nimemfanya Bwana dhambi.
Naomba taarifa second service 9.
Na maandiko anasema Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa mauti, ameiondoa dhambi yako, hutafanya nini? Hutakufa. Maana Daudi alikuwa akufe leo, na ningetaka kwa hii mstari tuelewe, dhambi huua. Dhambi isiposhughulikiwa huua dhamira zetu. Dhambi isiposhughulikiwa huua ushirika wetu na Mungu. Dhambi isiposhughulikiwa hata humaliza our destinies, huua vitu vingi. Lakini uponyaji wa Daudi unatokana wakati alirealize he has sinned against God, na akaanguka akamwambia mtumishi wa Bwana, nimefanya dhambi kwa Mungu. Na hapo hapo Mungu akamnenea Nathan akamwambia, mwambie sasa hatakufa. Na hivyo kama tungeweza kushughulikia our lives, it is to know that we carry the name of God, na Mungu angetaka tuibebe kwa heshima na tusiaibishe jina lake. Mstari wa 14. Hebu tuangalie kidogo. Naona inawashinda kusoma hii kitu. Msijali. Najua ni chai mjakunywa. Inasema, lakini kwa kuwa tendo hili, tendo gani? Tendo hili gani? Tendo hili la dhambi, kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi ya kukufuru. Sijui kama mnaelewa mimi anasema. Anasema wakati ulikuwa unapea mwili wako kwa dhambi, ulikuwa unapea maadui wa Mungu nafasi Ya kukejeli Mungu, ya kumwambia, oh, angalia vile jina yako imevurutiwa chini, wewe ni bure, kwa maana you have brought down my name. Ndiyo kuna hiyo repentance na nimekusamehea, lakini kwa ajili jina yangu imeenda down, sitakuacha bure. Anasema sasa wewe hutakufa, lakini lazima mtu akufe. Na hiyo ndio hatari ya dhambi tena, tutaiangalia baadaye. Kuna mtu anakufa kwa ajili baba alifanya dhambi. Hata wakati huyo anafanya dhambi, huyo hajazaliwa, lakini adhabu inakuja ili isitokee tu bure. Sometimes lazima tujue dhambi zingine zinatubiwa na Mungu anatusamehea, na wengine wanakulia hata baada ya sisi kutokuwepo. Na hivyo ni ya muhimu pia kufikiria kuhusu hii. Kwa nini? Maana Mungu alikasirika sana wakati jina lake lilikufuriwa na maadui zake. And therefore, notice this morning, when you carry the name of God na uipeleke, you drag the name of God kwa mud. God is not happy. God is not happy because his enemies wana blasphemy against his name. Na wanasema wale watu wanasemaga ni wako. Si unaona Mungu umesoma story ya Job, unajua story ya Job. Job anasema, anaambiwa shetani, kuna kastori kako mahali pale mbinguni. Shetani anasema nimeona yeye si mtakatifu. Hata hiyo jina yako ameibeba tu kwa ajili ya. And then kule heaven Mungu anasema no, that man is a righteous man. Wewe fanya hivi, wacha tufanye hivi. Tujaribu tuone kama huyu mtu anabeba jina lako kwa heshima, maana anajua kile anafanya. And you know the story. Kumbe saa hiyo Mungu alikuwa anangojea victory ya Ayubu ili impe pride mbele ya adui. Hebu imagine vile Mungu alifurahi wakati Ayubu alisimama hata baada ya mateso na akasema no, mimi nitabaki mwenye haki. God was happy katika mashindano ya yeye na adui. Hebu imagine kama Ayubu angeshindwa. Hebu imagine vile Mungu angedhihakiwa na nani? Na shetani akiwa pande nyingine. Wakati tunashindwa, Mungu anadhihakiwa kwa ajili yetu. Tumuondolee Mungu dhihaka, maana ametuita na tumeanza kusema wakati God anauliza tuweni watakatifu kama alivyo, ni kumaanisha instruments zote za holiness ameinstall ndani yetu. Tunaweza tukawa watakatifu. Na hivyo kutokuwa mtakatifu si kwa maana hakuna system ya kutusaidia. I think it is in the book of Peter, sijui wa kwanza ama wa pili, lakini katika kitabu cha Peter akiandika anasema Mungu ametukirimia na God has given us utajiri wote unaohitajika. Ametukirimia na utajiri wetu, uwezo wote unaofaa maisha na utauwa. We have all things that pertains to life and godliness. Na hivyo hakuna kitu Mungu hajasupply. Hivyo kama nitashindwa, haitokani na kushindwa kwa Mungu kusupply the needs of my holiness. Ni kwa ajili mimi sijaiendea silaha na mambo yanayohitajika kwa ajili ya usafi. Na hivyo mstari wa 14 anasema, kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kufanya nini? Kukufuru. Mimi nauliza asubuhi ya leo wapendwa, tusimpe adui nafasi ya kukufuru Mungu. Wacha Mungu atembee katika maisha yetu akiwa kichwa juu, akisema there is a young person, there is an old person here, kuna mwanaume yuko hapa, kuna mwanamke yuko hapa, he carries my name with dignity. Is it the absence of temptation? God sometimes allows us to go through temptation, maana anajua anapigana na adui. And when we win, we give the name of God ukubwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jambo la pili kwa haraka. Kwa nini tuwe watakatifu? Kuwa watakatifu inatukumbusha ya kwamba holiness tuliyo nayo ama maisha yetu yalilipiwa gharama. Na wakati tunajaribu kuwa watakatifu, tunajaribu kukumbuka Gharama iliyolipwa. Na tunajaribu kukumbuka dhambi zangu ziligharimu Mungu nini? Dhambi zangu zilimgharimu Mungu nini? Nitarudi kwa dhambi zile zilimgharimu Mungu kile mimi ninajua. And therefore we must kila wakati remind our minds the cost that God paid for our sins. Yaani nilikuwa nasema tujikumbushe iligharimu Mungu nini dhambi yetu. Ilimgharimu Mungu nini? Wakati tulifanya dhambi na tukamwasi Mungu, tulikuwa wasafi, ushirika na Mungu alikuwa anatutembelea kila jioni. Wakati tulifanya dhambi, iligharimu Mungu nini? Tukikumbuka iligharimu Mungu nini, tutajitunza. Because hakuja Yesu kwa ajili ya kitu kingine, alikuja kwa ajili ya dhambi. Isingekuwa dhambi, Yesu hangekuja. Dhambi ndio ilifanya Mungu akasurrender his deity. Akasurrender his deity, Mungu wake, na akaja duniani kama mwanadamu. I think Philippians inasema he humbled himself to death. You know that is the highest humiliation that God can go through. Mungu kujinyenyekeza mpaka akufe. Nini iliua Mungu? Sin. Na hiyo sin ilikuwa itusaidie, maana tulikuwa tuangamie milele. Ilikuwa tuangamie milele. Na hiyo asubuhi ya leo tunapouliza, why should we be holy? Because we remember the cost the Savior paid for our holiness. Why should we yearn and work for our holiness and improve our spiritual lives? Is because Christ paid the highest price that has never been paid in this world. Ile ililipwa gharama ni kubwa kuliko chochote kile. And no thinking believer would want to continue in what nailed the Son of God to the cross. Hakuna muumini mwenye anafikiria vizuri anaweza amua nitaishi tabia ya dhambi. Muumini mwenye anafikiria vizuri, lazima kuwe kuna kaupungufu ka kufikiria about our spiritual life, ndio tuendelee kuishi maisha ya dhambi. We cannot continue to live a lifestyle of sin. Living a lifestyle of sin indicates that we are not thinking. Hii kitu ilipeleka Mungu kwa msalaba, siwezi ishi kwa hii kitu. Lazima niamue, I want to pursue a holy life. Nataka kufuatilia maisha ya utakatifu. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Peter 2 mstari wa 24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba. And therefore he took our sins, he himself took our sins on his body to the cross. Aliupeleka mwili wetu wake kwa msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Na mimi nataka tukumbuke maneno haya ya kwamba yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Sema dhambi zetu. Pamoja na ile yangu, pamoja na ile yako, pamoja na ile ya baba yetu ambaye aliifanya, lakini alizichukua dhambi zetu kwa mwili wake akazipeleka juu ya msalaba. Na ndio maana maandiko yanauliza, Paulo akifundisha anauliza, basi mtu akikataa wokovu mkubwa namna hii ataweza kuokoka namna gani? Na wokovu mkubwa namna hii tunaweza ukataa kwa kuishi maisha ya dhambi ilhali tunaitwa watoto wa Mungu. Na Paulo anasema mtu akikataa wokovu mkubwa namna hii hawezi akaokoka, maana hii ndiyo wokovu wa mwisho tulio nao. Wale wa zamani walifanya kafara wakingoja dhabihu ya kutosha, lakini sisi hatuna mwingine tunayengojea. Yeye aliyekuwa kafara ya mwisho ambayo ingetolewa kwa ajili ya dhambi tayari ametolewa, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na leo kama si utakatifu tutakaodumisha, hatuna wokovu mwingine. Kama si hii tuliyopokea Calvary, tusipoichunga hii, hakuna wokovu mbele nyingine. Hii ndiyo ya mwisho. It is the best that God can offer. And if it is the best that God can offer, we must work on it. Lazima tuifanyie kazi na tumwambie Bwana, katika udhaifu wa maisha haya tunakaa, tutaishi maisha ya dhambi, Praise the name of the living God. Ijapokuwa tunajikwaa kila siku kwa mambo, lakini tutaishi katika maisha ya utakatifu. Na maandiko yanasema tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai katika mambo ya haki. Kwa kupigwa kwa Yesu tulipona. Tulipona. Na hivyo kama hatutaupokea huu uponyaji, hakuna mwingine unakuja. Na hata sitaki kuzungumzia kuhusu uponyaji wa mwili, maana hata mwili tukiwa tumepona na roho zetu ni ngonjwa, hatuna matumaini ya baadaye. Na leo tunaulizwa na Mungu tuwe watakatifu. Na nimesema hivi ambayo utapeleka nyumbani, kama Mungu anasema tuwe watakatifu, tuna uwezo wa kuwa watakatifu. If God says we be holy, you know when God says something, he sees potential. Mungu akisema kitu anaona uwezo. Hivyo peleka nyumbani kwamba nina uwezo wa kuwa mtakatifu. Hata kama kuna dhambi nimeishi ndani yake ambayo imekuwa ndio lifestyle yangu na imefanya disconnection na Mungu, ndani yangu Mungu ameweka uwezo wa kuishi maisha safi. Na hivyo ninaweza chukua uwezo ule, nijivike na nianze kutembea katika safari ya ushindi. Na hivyo tunaweza anza kusema we want to live victorious life. And victorious life starting by us thinking about our holiness. And therefore, if the shedding of his blood was necessary to pay sin's penalty, how can his followers ever tolerate sin or condone sin? Lazima tujiambie kwamba kama Yesu alitoa dhabihu, hatutakaa katika dhambi. Hebu tusimame tuombe.